Athari za ukame na njaa zimeathiri sekta ya masomo huku wanafunzi wengi wakikosa kuhudhuria masomo. Shule za msingi eneobunge la Kangundo zimenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa mhisani mmoja eneo hilo. Eliud Thiaka Mutisya, ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kikondeni, alisema shule hiyo iliathirika pakubwa na watoto kukosa chakula huku wengine wakikosa kuhudhuria masomo.
Watoto wamegoma kuja shule kwa sababu ya kukosa chakula, na leo tumebahatika kupata msaada wa chakula kutoka kwa Dr. Kituku. Watoto wetu wataweza kukaa shule angalau kwa wiki moja, mbili, tatu, na hasa wakati huu ambapo wazazi wao hawana wameathiriwa sana na hali ngumu ya maisha. Vile vile tunauliza na tunaomba kwamba hao wahisani waliosaidiana na Dr. Kituku waweze pia kutusaidia kwa sababu shule zetu zimeathirika sana.
Naye Ann Mutuku, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kwamwilile, hakuweza kuficha furaha yake na kuomba mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa misaada ya chakula aghalabu wanafunzi waweze kusoma pasi na tatizo la njaa. Vilevile, Joshua Kamunzi, mwalimu mkuu Mbondoni, alisema misaada inakaribishwa wakati wowote.
Happy that today we have received some donation of food in our schools. Here at Caring Hearts, we are so happy and blessed because of our dear doctor, Dr. Kituku, who has offered this support to our schools. In fact, their schools are affected so much by the famine. We request that something is done in the future because some of the schools have very large population and the much we have got today is only going to take us a week. We appreciate so much.
Moses Mitaa, mratibu huyo, alisema kuwa Daktari Vincent Kituku anaishi Marekani alichangia chakula kwa shule zote za umma katika kaunti ndogo ya Kangundo. Mitaa aliongeza kuwa wazazi wengi wanakabiliwa na njaa, lakini sasa kumekuwa na afueni.
Hii exercise tukaona ni mzuri, tutafute chakula kwa wale wafadhili wema, ndio tupatie shule. Watoto wakisikia shule kuna chakula ya kupewa, watapata interest ya kwenda shuleni.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.